Zao, na moja ya product muhimu sana ni Toto Afya Card. Kwa hiyo wazazi, walezi, ndugu wananchi, niwahamasishe kwa kweli mje mchukue kadi kwa ajili ya watoto wenu. Bei yake ni rahisi, 50,400 tu. Mtoto wako ambaye yuko chini ya miaka 18 anaweza kutibiwa mwaka mzima sehemu yoyote. Ni rahisi sana ukilinganisha na kwamba kama huna utakuwa unalipia gharama kila unapoenda hospitali. Kwa hiyo tuchukue fursa hii tuwakatie watoto wetu kadi kuweza kutunza afya zao. Karibuni sana hapa Mwahako kwenye maonyesho ya Tanga Trade Fair ambapo banda lipo, mtapata elimu, mtakatiwa kadi, mtapima afya zenu bure. Mambo ni mazuri, karibuni sana.
Tumeleta bidhaa nyingi sana. Moja, tumeona ni eneo muhimu sana kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Tanga juu ya Toto Afya Kadi kwa watoto, kwamba taifa la kesho unataka taifa lenye nguvu, lenye kuwa na afya njema, lakini maradhi ni changamoto kubwa katika maisha ya watoto. Kwa hiyo eneo hili ni mahali ambapo tumeweka bidhaa hii kwa ajili ya kukutana na wazazi na watoto, na ndani umeshaona tukio tumetoka kulifanya. Wale watoto ni mabalozi wetu, waende na nguo hiyo watangaze bima ya afya. Lakini si hilo tu, tumeleta pia zao la wafanya biashara. Hapa ni eneo ambalo tunakutana na wafanya biashara ambao wapo wengi mbalimbali, lakini asilimia kubwa ya wafanya biashara miradi yao, biashara zao zinakufa kwa sababu ya maradhi. Tumewambia ukiwa na biashara yako, kinga ya biashara yako ni bima ya afya. Wengine wametoka mbali kama walivyosema rasi, kutoka mikoa mbalimbali, lakini akiugua aende wapi? Asije akatumia pesa alionayo ambayo ni faida kwa matibabu, awe na kadi ya bima ya afya aweze kutibiwa mwaka mzima. Hiyo product hiyo zao inaitwa Vikoa kwa wajasiriamali ni 78, 76 na 800. Kwa sababu hii inayosema Vikoa ni ya vikundi, watu 10 na kuendelea. Kikundi kimesajiliwa, kina katiba, kina uongozi, ambao walio wengi hapa wanafanya kazi biashara zao kwa vikundi. Lakini mwingine akasema mimi sitaki kikundi, bima ya afya pia inampokea. Ni shilingi 50,000, ina 1,500,000. Familia haiwezi kuwa kikundi, kwa sababu nasema kikundi lazima kiwe na mlengo wa kiuchumi, lazima iwe na mlengo wa kiuchumi, kwa sababu wengine wana vikundi vya kuzikana, kufa na kuzikana kwenye harusi, kwenye nini. Nasema hapana, nia ya serikali ni kuokoa mitaji ya wajasiriamali. Wana mlengo wa kiuchumi na wamesajiliwa na tunawajua kwamba hawa watu wana nia nzuri ya biashara zao ili zisife. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kwenye banda hili tuweze kuwakatia kadi za bima ya afya, wafanye biashara wakiwa salama salimini.